Taarifa zilizotokea hivi punde kutokea katika kiwanda cha Bongo Flava, lakini pia kiwanda cha muziki wa Tanzania na industry ya habari kwa ujumla, huku yeye akiwa ni mmoja kati ya watu ambao ameacha historia kubwa sana katika muziki huu, lakini pia katika Tanzania kwa ujumla, kuwashauri, kuwapa fursa vijana, lakini pia kuwaendeleza kwa vile vipaji walivyokuwa navyo. Hapa namzungumzia mkurugenzi wa vipindi kutokea CMG Clouds Media Group, Ruge Mutahaba, ambaye amehangaika kwa muda mrefu sasa mpaka umauti ulipomkuta jioni hii. Muda huu tumepokea taarifa ya huzuni sana baada ya kusikia kwamba Ruge Mutahaba amefariki dunia, na hiyo imethibitishwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli, ambaye kupitia ukurasa wake wa Twitter ameposti na kuandika hivi: nimepokea kwa masikitiko taarifa za kifo cha kijana wangu Ruge Mutahaba. Daima nitakukumbuka kwa mchango wako mkubwa katika tasnia ya habari, burudani na juhudi za kujenga fikra na maendeleo kwa vijana. Poleni wanafamilia, ndugu, jamaa na marafiki. Mungu amweke mahali pema. Amina. Lakini si huyo tu, mastaa pamoja na watu binafsi, mashabiki wa CMG pamoja na mashabiki wa Ruge Mutahaba nao ni moja kati ya watu ambao kupitia mitandao ya kijamii wameonesha feelings zao kuhusiana na kifo hichi ambacho kila mmoja hakutegemea, kwani kulikuwa kuna mpango wa kuanzisha tamasha ambalo litachangia fedha za matibabu ya Ruge. Bwana ametoa na Bwana ametoa. Jubon Online tunaungana pamoja na Watanzania wote, lakini pia wanafamilia wa CMG Clouds Media Group kuomboleza kifo cha Ruge Mutahaba. Usisahau kusubscribe, lakini pia tufuatilie kupitia mitandao ya kijamii kama Jubon Online kwenye Twitter, Facebook pamoja na Instagram.